Mara nyingi nimekuwa nikiongea kwa habari ya uwezekano wa kuishi bila mahusiano ya kimapenzi wala bila njia mbadala. Sasa kwa leo sitatumia muda mwingi sana, ila nakuletea vitabu vilivyoandikwa na vijana, yani watoto wa Mchungaji Mbarikiwa. Na vitabu vyote hivi vitatu, waandishi wote hawajaoa, wote ni vijana, yani wameandika vitabu hivi wakiwa vijana na mpaka sasa hawajaoa. Sasa naweza nikaanza na kitabu kimoja hiki. Huyu anasema kwamba kitabu chake title yake inasema kwamba mwanafunzi katika njia za Mungu, na ameweka andiko hapa la Ebrania sura ya 4 na ule mstari wa 15, anasema kwamba bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Alijaribiwa katika mambo yote, hakufanya dhambi. Kwa hiyo kwamba ni kijana, labda majaribu ni mengi, nini na visingizio ni vingi, lakini tumtazame, tunaweza tukamtazama Kristo kama ambavyo hakushindwa au alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Changamoto inaweza ikaja ni uko chini ya nani, unamsikiza nani? Unaweza kukuta upo chini ya kiongozi ambaye unavyompelekea changamoto zako unazopitia kama ujana, kwa sababu wanasema ujana ni maji ya moto. Basi kama changamoto ambazo unazipitia kama kijana unavyopeleka kwa mchungaji wako. Niliwahi kusikia taarifa za mchungaji mmoja ambaye vijana wake kanisani anawatuliza kwa kujichua. Yaani mchungaji na kipindi maalum cha kuwafundisha vijana kipindi wakati namna ya kujichua, alafu na mama mchungaji na muda wa kukaa na mabinti kuwafundisha kujizini, akisingizia kwamba tunapima miili yako, najua taka tukupime mwili kama una hisia, ili kama hauna hisia, najua mambo mengine, Roho Mtakatifu, sijui Mungu, sijui nini. Unaona ni upumbavu kabisa. Sasa nasema nini? Najua kwamba naweza nikaongea na mtu ambaye uko chini ya kiongozi asiye na uelewa wote, yeye mwenyewe tamaa imemgaragaza, mabinti wako wanamchanganya, mabinti mtaani wamemvuruga sio kidogo. Alafu na wewe kijana unaenda unamwambia kwamba jamani mzee, mimi nimevurugwa na tamaa, natamani kabla ya kuoa hivi, yani natamani jina langu lisichafuke, nionekane kama kijana mcha Mungu. Ah, mzee nafanyaje? Mchungaji wangu nafanyaje? Basi mchungaji anakuambia haiwezekani mwanangu, ukiwa na maji yamezidi unga, wewe tuliza tu maji kwa kujizini, kujipapasa papasa, punyeto ile, yani vinginevyo hauwezi, haiwezekani kabisa. Sasa nasema kwamba inawezekana, na muda mwingine bora kumwangalia mmoja au kujifunza kwa mmoja aliyeweza kuliko kuangalia elfu walioshindwa. Jaribu, utapata faida. Sasa bwana, huyu ni kijana ambaye ameandika kitabu hiki, anaitwa Anord Amri Mwinuka. Ni mwanachuo, alikuwa mwanachuo, amemaliza chuo kikuu mwaka huu. Sasa unaweza kuona kwamba huyu engineer Anord Amri Mwinuka, yeye shuhuda zake ziko wazi. Amemaliza chuo akiwa hana mahusiano na hajawahi kuwa na mahusiano, yani hajawahi kuwa na mabinti. Sasa amemaliza chuo, nadhani maisha ya chuo wengi mnaelewa, lakini amemaliza chuo na kama ninavyoongea hivi, labda upo mtu ambaye unajua mwongo huyo kijana unamtetea huyo sifa anamtetea, basi unaweza kuweka comment yako hapo kwamba mimi Anord namjua alikuwa anatoka na binti fulani na fulani na fulani, mtoto chocho fulani, unaweza ukaweka hapo. Lakini najua kwamba Mungu aliyenisaidia mimi au Mungu aliyemsaidia kijana huyu anaweza kusaidia na wewe. Yaani anasema kwamba mwanafunzi katika njia za Mungu, mwanafunzi katika njia za Mungu. Unawezaje kuwa shuleni katika mazingira magumu? Unakuta sasa hivi mazingira ni magumu mpaka kutongozwa mabinti, watu wanatongozwa na walimu wao, rushwa za ngono ili amfaulishe mitihani. Lakini naamini kwamba ukisoma kitabu hiki utajifunza, kwa sababu ameweka mifano ya watu wengi, ya wanafunzi wengi waliopitia ugumu na changamoto nyingi za shuleni, lakini wakamshika Mungu na masomo yakaendelea vizuri sana. Hiki kimeandikwa na Engineer Anord Amri Mwinuka. Kitabu kingine kinasema Maisha ya Ujana, Mahusiano na Ndoa katika Kristo. Hiki kimeandikwa na kwanza ameandika hapa, anasema basi Isaka akamwita Yakobo akambariki, akamwagiza, akamwambia usitwae mke wa binti za Kanaani. Mwanzo 28 na ule mstari wa kwanza. Kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Alex Osia Mwangosi. Nadhani unaweza ukajifunza mambo mengi sana. Ni mambo mengi vijana wanajiulizaga kwamba mimi nimechumbia mchumba wangu, nashinda namuwaza, nataka nishinde naongea naye, sijui nini. Sasa humu utajifunza, utapewa mipaka, utajifunza mipaka ya kumsogelea mchumba wako, msije mkaharibu mambo kabla ya kubarikiwa, kwa sababu walio wengi sasa Unakuta anakimbiza harusi, harusi haraka haraka, kumbe tayari binti ni mjamzito. Na muda mwingine kijana anamwambia binti kwamba mimi nataka nikuonje, nijue kama kweli wewe ni bikira, kama sijui nini, mambo mengi ya pumbavu ya kijinga ambayo yani unashindwa itamke kwa namna gani, kwa namna yalivyo machafu. Sasa wewe unataka kuepuka hayo, kijana unataka kuishi ukiwa safi katika ujana wako, soma kitabu hiki. Kijana uliyechumbia unataka kujua ushike kwenye uchumba wako, soma kitabu hiki. Lakini pia tu sio tu hivyo, na hata mwanandoa kitakufaa sana sana sana. Nasoma tu title zake, nitavielezea kwa undani wakati mwingine. Na hiki ni kitabu kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu, kinasema maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Hapa ameandika anasema, mwambie hekima wewe ndiwe umbu langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Mithali 7 sura ya 4 na mpaka mstari wa 5. Mwanadamu yeyote unaweza ukaishi miaka 1000 bila kuzini na usiathiriki wala kupungukiwa chochote kiafya, kiakili na hata kiroho pia. Kitabu hiki kimeandikwa na Dr. Herbert Mlewa, naamini pia kitakufaa sana. Yeye amesema maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Ameenda mbali, hajaishia tu maisha bila tamaa, amesema maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Akaendelea mbele akasema hivi, unaweza ukaishi miaka hata 1000 bila kuzini na usipate madhara yote kiafya, kiakili, kiufahamu na usipungukiwe na kitu chochote. Mimi najua kwamba inawezekana kama mimi ambavyo nimeweza. Ikumbuke kwamba mimi nimesema sio kama mimi nimezaliwaga hivi. Watu wengi wanajiuliza sana swali la kusema kwamba hivi Sifa yeye ni mgonjwa au yukoje? Yaani Sifa, mimi sio mgonjwa, ila iko neema, upo wokovu, upo msaada wa Mungu unaoweza kutusaidia zaidi ya mawazo au zaidi ya akili zetu. Mimi ni mtu ambaye nisumbuliwa sana tamaa ya zinaa sana kiasi cha kushindwa kulala. Unakuta kuna mtu unamuwaza, kuna kaka amekuvuruga, unamuwaza, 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 unamuwaza yule. Muda mwingine unakuta nguo za ndani zimeloa, nadhani kwa mabinti wanaelewa au kwa wanawake wanaelewa. Lakini namshukuru Mungu sana kwa wakati huu. Ni wakati ambao Mungu ametuliza mwili wangu kwa namna ya ajabu sana. Ni kweli sikuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini kule kujizini, kujipapasa papasa, punyeto, sijui nitumie lugha gani. Mungu amenisaidia sana. Ni yale ambazo zilinisumbua sana. Na muda mwingine unaweza ukajifanya kana kwamba hujui kujizini ni nini. Kujizini ni kile kitu ambacho unakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Vile ambavyo unasikia mwili umepata joto, mwili umechemka, mwili unakwambia ungempata fulani. Yaani ungempata yule dada, ungempata yule kaka, yaani Mungu wangu mimi nakufa. Sasa kile unachokifanya baada ya kumkosa mtu yule, huko ndo kujizini, na hiyo ndo punyeto. Kwa hiyo hakuna haja ya kujiuliza sana, sio wanatumia vifaa gani, wanatumia vyombo gani, wanaenda dukani wanunua vyombo, sasa nataka vyombo vya punyeto. Hamna vyombo, hamna vifaa, hamna nini. Hicho unachojifanya, sio unajipapasa, sio unajishika, unafanya hicho unachokifanya, yani unachojifanyia wewe baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine, baada ya kuvurugwa na mtu wa jinsia nyingine, huko ndiko kujizini. Na kama alivyoandika mwandishi hapo kwamba maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Mimi najua Mungu alinisaidia mimi, anaweza kukusaidia wewe, lakini sio kwa namna nyepesi, ni kwa maamuzi ya kutoka ndani na kuomba sana msaada wa Mungu. Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, siwezi bila wewe. Unapoingia kuomba usianze kukemea ile pepo la tamaa. Na kemea tamaa, wewe tamaa, na kushika, na kuvunja, na kuteketeza, na kuchimbia shimo, na chimba shimo, na chimba shimo, na kufukia, na mwaga zege, na kushindilia tamaa, na kushindilia. Amna, utajichosha tu na utazidisha tamaa mara mbili yake au mara 100 yake. Sasa wewe unavyoingia kwenye maombi, sema Mungu nisaidie, ongoza akili zangu, shika hisia zangu, niongoze Bwana, niongoze Baba yangu, siwezi bila wewe, niongoze kwa moyo wako wa dhati kabisa. Wakati huo epukana na makundi ya kijinga, makundi ya marafiki wanaokuambia, yani unakuta usianze kumuuliza Mungu, Mungu niambie au marafiki niendelee nao niachane nao. Jaribu kuangalia marafiki zako hao mnaongeaga nini, na baada ya kuongea hayo mnayoongea unajisikia kufanya nini? Unaweza ukajikuta muda mwingine Fundisho kama hilo, umejua inawezekana kuishi bila mahusiano, kuishi bila kujizini, bila kuishi inawezekana. Lakini umetoka hapo umekutana na marafiki zako wanakuambia haiwezekani, labda uwe mgonjwa lakini haiwezekani, sio nini. Unakuta sasa yamekuvuruga. Kwa hiyo chagua kimoja, amua kuwa moto au baridi, au amua kusuka ama kunyoa. Lakini naamini kwamba msaada wa Mungu upo na neema ya Mungu ipo. Na njia nyingine ni hizi simu za mitandao, hizi simu za mkononi hizi. Unapoingia mtandaoni usiangalie chochote ambacho kinaletwa. Unaingia tu mtandaoni unakuta wameleta hii picha na unaangalia, una video hizi unaangalia video. Wewe angalia video ambazo yani muda mwingine simu uione kama adui yako. Uingie mtandaoni kusikia mafundisho, maelekezo ya nafanyaje, navukaje hapa, na sio kuangalia tindo za zinaa, tindo za kujizini. Na unakuta muda mwingine shetani anajua kabisa na lengo la kuvuruga, basi unakuta kwenye kushika shika simu yako una siku upo kupitia, basi yanakuja mataarifa ya ovyo, mataarifa ya kipumbavu ambayo yanakurudisha nyuma. Unajikuta sasa umeanza na moyo, sema mimi naanguka, naanguka tena, naanguka, simsimami, angalia vipaumbele vyako, baada ya kazi unapatikana wapi na vitu gani ambavyo au marafiki gani umeongea nao ambao wamekuvuruga na wamekupelekea hivyo. Kwa bize na kazi, tafuta kazi ambayo hata kama utakuwa na kipato kidogo, unaingiza faida kidogo sana, ila ikupe uhuru wa kumwomba Mungu na isiwe kazi haramu ambayo, au hata kama unaweza kusema kazi haramu naijuaje, basi kazi haramu ile ambayo inaweza kukukosesha kirahisi, kazi yoyote ambayo inaweza kukukosesha kirahisi. Namwomba Mungu anisaidie sana, na naamini kwamba Mungu alinisaidia mimi anaweza kukusaidia na wewe pia. Nimechanganya changanya vingi vingi, lakini naamini kachumbari inayotibu ni kachumbari yenye ladha. Sisi bwana, huu ni mwongozo wa kanisa letu, mwongozo wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Na mtu yeyote akitaka kujiunga na sisi lazima ausome na kujua kwamba ataweza au yatamshinda, ajipange. Huu ni nasoma sasa kwenye ukurasa wa 9. Kwenye ukurasa wa 9 na ile hoja namba 18 ambayo inasema hivi: taratibu za kufuatwa kijana anapotaka kuchumbia. Haruhusiwi kijana kumtongoza binti yeye mwenyewe, ila akimpenda binti yeyote atafikisha taarifa kwa msimamizi wa kituo mahali alipo ili apewe fomu iliyo na maswali kadhaa itakayotaka kujua maisha ya kijana huyo muoaji na binti anayelengwa kukabidhiwa fomu hiyo, na kujibu kwa kujaza fomu hiyo inayoambatanishwa na ile fomu ya kijana. Naendelea kusoma. Jibu likiwa ni hapana, kijana anaruhusiwa kuomba kukutana na binti wakiwa pamoja na msimamizi na kujieleza tena mbele ya binti. Jibu likiwa hapana, hakuna mjadala mwingine. Yaani ni mawili. Jibu likiwa ni hapana, kijana anaweza kupewa nafasi ya kumwaga sera zake kwa binti, lakini wakati huo akiwepo msimamizi wa swala lao. Binti akikubali, huo uchumba unaendelea, na binti akikataa pale, basi inakuwa imeishia pale pale. Kukutana ni Bwana Yesu asifiwe, amina. Kama ni shikamoo, shikamoo, amina, amina, imeishia hapo. Na anaendelea kusema kwamba hakuna mjadala mwingine. Ikijibu likiwa ni hapana, hakuna mjadala mwingine utakaofuata. Lakini ikiwa ndiyo, basi kijana atatakiwa kuanza utaratibu wa kutoa posa kwa binti huyo. Maombi yote yatafanyika kupitia, mambo yote yatafanyika kupitia kwa kiongozi ama msimamizi huyo. Haturuhusu kijana kuongozana au kuwasiliana na binti bila kupitia kwa msimamizi wa swala lao. Na mpaka wanaoana, hakuna wakati wanaruhusiwa kuonekana nyumbani kwa kijana au nyumbani kwa wazazi wa kijana au kwa wazazi wa binti au mtaani wakiwa wawili tu peke yao. Lakini hata wakiwa na mtu mwingine, lazima msimamizi wa swala lao awe anajua sababu za wao kukutana na awe ameruhusu. Nadhani vijana wa kizazi hiki sasa wanaweza kutumia lugha za watoto 2000, sio rahisi kuelewa mambo kama haya. Mimi andike fomu, mimi nijieleze, niwe mwazi kwa mtu anayetaka kunioa, nimwambie nilikuwa mzinzi, labda nilikuwa mzinzi sana, nimetoa mimba sana. Si yote hayo yanakutengenezea ndoa yako, kwa sababu utakapoona na mtu huyu baadaye kusikia yule alimpaga mimba akatoa yule, itakuja kuletea madhara baadaye na kuvunja ndoa yako. Na maandiko matakatifu yanasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Na isitoshe mtu ambaye umeokoka hakuna haja ya kuficha. Unaficha nini?
Basi sasa, lakini pia kwa unayeona ni ukoro nini, ukatili ni nini, nadhani baba zetu wa zamani binti hakuruhusiwa kuonana au kuongea na wanaume kwa, lakini pia baba zetu wa zamani hakuruhusiwa mwanaume kumtongoza binti. Unamkuta wapi? Unasimama wapi? Mnatongozana kwa namna gani? Ilikuwa mwanaume au kijana akimpenda binti anamtafuta mama fulani wa adabu, mama wa makamu, mama mtu mzima, anamwambia jamani, mama, mpenda binti yule, nifikishie taarifa. Yule mama anafikisha taarifa, binti anakataa au anakubali, wanakutanishwa kwa namna nyepesi sana. Lakini sasa hivi changamoto sana. Basi mimi namuomba Mungu anisaidie sana, namuomba Mungu anisaidie sana. Muda mwingine nasemaga, namuombaga Mungu, nasema Mungu, nakuomba nipotezwe, uninyime vyote, lakini nishikie moyo wangu tu, niwe na mwisho mzuri kuliko kuwa na mwisho mbaya. Wakati huu niishie hapa. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Kama una swali unaweza kucomment hapo au ukatuma ujumbe WhatsApp kwenye namba 0627 58 11 84. Kwenye namba hiyo tuma ujumbe WhatsApp please, naomba uelewe. Kwenye namba hiyo ya Halotel tuma ujumbe WhatsApp 0627 58 11 84. Na kama ni kupiga au kutuma message za kawaida, tuma au piga kwenye namba 0769 01 5164, 0769 015164. Usije ukanilaumu kusema mimi napiga ipokelewi, natuma ujumbe ujibiwi. Nadhani maelekezo nimetoa hapo kwamba kama ni kutuma ujumbe wa kawaida tuma kwenye namba ipi, tuma kwenye namba ipi. Kama ni kupiga piga kwenye namba ipi, kama ni ujumbe WhatsApp tuma kwenye namba ipi. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza. Kidogo nimechoka choka, sasa ni saa 10, ni saa 10 tuseme sasa ni kama kumesha kucha, ni kama alfajiri. Lakini yote haya au yote hii ni kutafuta kumfurahisha Mungu kwamba Mungu wewe nisaidie uliondoa hisia zile kwenye mwili wangu, tamaa ambayo ilipelekea mwili wangu usitulie. Basi nishukuru kwa namna gani, nikupe nini uone nashukuru. Basi itoshe tu kuongea kwa mabinti na vijana wengine ambao wanajua haiwezekani, wajue nao inawezekana kama mimi ambavyo nimeweza. Amen.